Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutajifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba kuna maisha mengine baada ya kufa. Kuna maisha mengine baada ya kufa. Kuna maisha mengine baada ya kufa. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, mafundisho haya akafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu ambao wanaishi kama vile kuondoka kwao hapa duniani ndio mwisho wa maisha. Na utawasikia watu wengine wakisema kwamba mtu akifa ndio mwisho wa kila kitu. Mwisho wa kila kitu. Na kwa bahati mbaya kuna wanaozungumza hivyo ni Wakristo. Unakuta ni Wakristo, ni watu ambao wanaenda makanisani kuabudu. Wanatumia Biblia hii hii ambayo imeweka wazi kwamba kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kwenye Biblia tunasoma habari za tajiri na Lazaro. Wote walikuwepo hapa duniani, Lazaro akafa na tajiri akafa. Lakini maandiko yanajaribu kuweka wazi, wakati tajiri akiwa kwenye mateso makali, akamwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahim, na akaomba kwamba dondoshewe angalau hata tone moja tu aweze kuburudisha ulimi wake. Kuna ushahidi mwingi ambao unaonyesha kwamba kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuondoka kwako hapa duniani sio kwamba ndio mwisho. Kumbuka wewe ni roho. Wewe ni roho, una nafsi na unakaa ndani ya mwili. Huu mwili ulionao ni nyumba yako tu. Ni nyumba yako tu. Wewe halisi sio huu mwili ulionao. Binadamu yoyote ni roho na roho huwa haifi. Kwa ni vyema unapokuwepo dunia utambue kwamba kuna maisha mengine baada ya kufa. Kuna maisha mengine baada ya kufa. Na maisha gani utakayoishi baada ya kufa inategemea sasa leo unaishije. Na ndio maana tunawaambia watu habari za Yesu kwamba waokoke, maana kuna maisha mengine baada ya kufa. Baada ya kuondoka hapa duniani kuna maeneo mawili tu. Aidha unaweza kwenda jehanamu au kaurithi uzima wa milele. Kama wewe ni Mkristo na unaamini Biblia, tunajua habari za Lazaro ambaye alikuwa kifuani mwa Ibrahim, alikuwa paradiso, alikuwa hana mateso. Lakini tunamuona tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa hapa duniani akiwa anateseka. Je, mili yao ilikuwepo wapi? Mili yao ilikuwa imezikwa hapa duniani. Kwa wewe halisi ni roho, na roho huwa ifi. Maamuzi ya utakuwa wapi baada ya kuondoka hapa duniani unatakiwa kuyafanya sasa. Na ndio maana tunakuambia habari za Yesu kwamba unahitaji kuokoka. Mungu anakupenda. Jehanamu haipo kwa ajili yako. Haipo kwa ajili yako. Maandiko yanasema kwamba jehanamu ipo kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake. Usiishi hapa duniani kwamba hakuna maisha mengine. Baada ya kuondoka hapa duniani kuna maisha mengine ambayo inaweza kuwa ni jehanamu au kwenye uzima wa milele. Lazaro aliishi maisha ya anasa hapa duniani, mwisho wake ikawa ni kwenye jehanamu ya milele, mauti ya milele. Lazaro pamoja na kuwa aliteseka kwa jinsi ya kibinadamu hapa duniani, aliishi maisha ya shida, lakini mwisho wake akawa na raha ya milele. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka hapa duniani. Kuondoka kwako hapa duniani sio ndio kwamba ndio mwisho. Kufa kwako sio kwamba ndio mwisho. Utaishi wapi baada ya kuondoka hapa duniani? Unatakiwa kufanya maamuzi sasa. Wakati mwingine tukiwa na afya, tukiwa ni wazima, ni tunajisahau sana. Tunaishi kama vile tunaweza kuendelea kuwepo tu. Lakini tuna ushahidi wa kutosha watu ambao wamekufa vifo vya ghafla, aidha ni kwa ajali. Aidha ni kwa ajali.
Sasa kama mtu amekufa ghafla kabla hajatengeneza maisha yake na Yesu, kabla hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunajua kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba jehanamu inamhusu. Maandiko kwenye Waebrania 9:27 mpaka 28, maandiko yanasema kwamba baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Kuna wengine ambao wanaamini kwamba mtu anaweza kaombewa baada ya kufa, kwamba maombi ya wenye hai, watu walio hai wanaweza wakaomba kwa ajili ya mtu aliyekufa na wakaweza kuleta mabadiliko chanya kwa mtu ambaye amekwisha kufa. Haya mafundisho hayana msingi wa kibiblia. Maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Kama wewe ukutengeneza mahusiano yako na Mungu ukiwa hai, hakuna maombi yoyote yanayofanyika na mtu yoyote yule baada ya wewe kufa yatakayokusaidia. Fanya maamuzi sasa. Kama ni kuokoka, okoka sasa. Usitarajie kwamba watu baada ya wewe kufa watu wataomba kwa ajili yako alafu Mungu atakurehemu. Wataomba toba kwa ajili yako alafu Mungu atakurehemu. Maombi hayo hayana msingi wa kibiblia. Ukiwa hai, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Usijidanganye, kuna maisha mengine baada ya kufa. Na usiishi kama vile utaendelea kuwepo tu hapa duniani. Kuna wakati ambapo utaondoka hapa duniani. Utakapoondoka utaenda wapi? Utaenda wapi? Yesu hataki upotee. Hao Petro aliandika kwamba watu wanasema kwamba tangu zamani tumesikia kwamba Yesu anakuja, mbone haji? Lakini Petro akasema kwamba Mungu hataki hata mmoja apotee, anataka watu waifikirie toba. Kwa wewe kuendelea kuwa hai mpaka sasa na ukiwa unasikiliza mafundisho haya, Mungu anakupa nafasi nyingine ili yamkini utubu, umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili jehanamu isiwe sehemu yako. Waibrania 9:27 mpaka 28 anasema baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Usidanganyike, kuna maisha mengine baada ya kufa. Maisha hayo ambayo maisha utakayoishi baada ya kuondoka hapa duniani unayaandaa sasa. Usipoyaandaa sasa, jehanamu inakuhusu. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako na alifufuka ili akuokoe. Mkubali Yesu. Mkubali Yesu. Mkubali Yesu ili akupe uzima wa milele. Ili kukwepa jehanamu, mkubali Yesu. Na kama uko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza kufuatisha maneno haya kwa imani. Omba kwa imani kwamba Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, samehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena au kwa kutenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini ya kwamba Bwana Yesu ulikufa ukafufuka ili kuniokoa. Ninakupokea sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sande Bwana Yesu kwa kuniokoa. Sande Bwana Yesu kwa kunisamehe. Nami nakiri kwa kinywa changu kwamba uzima wa milele upo ndani yangu. Ya kale yamepita, kila kitu kimekuwa kipya katika jina la Yesu. Amen. Kama umeomba maombi hayo kwa imani, tayari umekwisha kuokoka. Tafuta makanisa ambayo yanafundisha maneno ya uzima, ambayo yanafundisha wokovu, ili uweze kuukulia wokovu, na neema ya kuukulia wokovu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana kulinda, kutunze na kushike kwa mkono wa kuume wa haki yake katika jina la Yesu. Amen.